Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mheshimiwa Subira Hamis Mgalu, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Je, ni lini ujenzi wa barabara ya kutoka Kisarawe hadi Maneromango yenye kilomita 64 itajengwa kwa lami na kukamilika kama ilivyoahidiwa kwenye ilani ya uchaguzi ya CCM kwa mwaka 2015? Naibu Waziri Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mhandisi Edwin Ngonyani anatoa majibu.
Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Subira Hamisi Mgalu, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara ya Kisarawe Mkuyani hadi Maneromango yenye urefu wa kilomita 54 ni sehemu ya barabara ya mkoa ya Pugu Kisarawe Maneromango hadi Vikumburu ambayo jumla yake ni kilomita 97.7 inayohudumiwa na wakala wa barabara wa mkoa wa Pwani. Upembuzi yakinifu na usanifu wa kina kwa ajili ya ujenzi kwa kiwango cha lami wa barabara hii umekamilika. Aidha, mpaka sasa kilomita 7.67 zimeshajengwa kwa kiwango cha lami na mkandarasi anaendelea na ujenzi wa kipande kingine cha mita 800. Mheshimiwa Naibu Spika, sehemu iliyobaki ya barabara hii ni ya changarawe na hufanyiwa matengenezo ya kawaida na ya muda maalum kila mwaka ili ipitike muda wote. Ujenzi kwa kiwango cha lami utaendelea hatua kwa hatua kulingana na upatikanaji wa fedha. Aidha, katika mwaka wa fedha 2017/18 jumla ya shilingi bilioni 3 157 milioni zimependekezwa kwa ajili ya kuendelea kujenga kwa kiwango cha lami barabara hii.
Mheshimiwa Subira Mgalu, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza namshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri kwa jibu zuri lenye kuleta matumaini kidogo kwamba mwaka huu wa fedha umependekeza kutenga kiasi cha bilioni 3. Kwa kuwa kiwango hiki ni kidogo na kwa kuwa barabara hii imeahidiwa tangu ilani ya 2005, je, serikali haioni sasa ni wakati mwafaka wa kutafuta chanzo kingine, mfano mkopo wenye masharti nafuu kutoka Benki ya Dunia, Benki ya Maendeleo ya Afrika ili kuweza kuikamilisha, na kwa kuwa eneo hili linataka kuwa la viwanda? Swali la pili, kwa kuwa wakazi wa maeneo hayo yanayopita barabara hii ya Kisarawe Mpuyani Maneromango, maeneo ya Kazimzumbwi, Masaki, Kibuta pamoja na Marumbo na Maneromango yenyewe, wakazi hawa walizuiwa maeneo yao wasiendeleze wala kukarabati nyumba zao, lakini mpaka sasa wakazi hawa hawajui fidia gani watakayolipa mpaka sasa. Kwa kuwa katika jibu la msingi amesema upembuzi yakinifu umekamilika, je, ni lini wakazi wa maeneo haya watalipa fidia yao wale wanaostahili? Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Subira Hamisi Mgalu, mbunge wa viti maalum mkoa wa Pwani kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, nimepokea ushauri wake wa kutafuta vyanzo vingine ili kuhakikisha barabara hii tunaikamilisha. Tutaenda kufanyia kazi ushauri wake. Kuhusu fidia kwa wananchi wa Kazimzumbwi, Mabuta na maeneo mengine hadi Maneromango, kwanza ningeomba hii dhana ya fidia ieleweke wazi na waheshimiwa wabunge wote na mtusaidie kwa wananchi. Tukiwa na kauli moja, wananchi hawatahangaika, kwa sababu kauli yetu kupitia sheria tuliyopitisha ndio ilikuwa kwa umoja wetu. Sasa ni vizuri tunapolishughulikia hili swala la fidia katika maeneo ambayo barabara zinapita, miradi mingine ya miundombinu inapita, tuwe na kauli inayofanana na sheria tulizopitisha ili tusiwachanganye wananchi wetu. Kuwekewa alama ya X iwe kijani au iwe nyekundu, maana yake ni kwamba nyumba hiyo au jengo au shamba hilo au miti hiyo iko ndani ya hifadhi ya barabara. Waliowekewa kijani maana yake ni kwamba watakuja kufidiwa, lakini haina maana kwamba wanafidiwa wakati huo huo au wataendeleza nyumba zao, waendeleze nyumba zao. Maana ukiendeleza unaongeza gharama tena kufidia, unaipa gharama zaidi serikali. Lengo la serikali ni kupeleka miundombinu katika maeneo hayo, sio prime objective, sio kufidia. Prime objective ni kujenga miundombinu, lakini ni lazima tuwafidie wale ambao wana haki ya kufidiwa. Niwaombe wananchi wote ambao wamewekewa X wajue kwamba wako ndani ya eneo la mradi, watafute maeneo mengine. Tena ni vizuri wakatafuta taratibu kwa muda wa kutosha, badala ya kuja kuhangaikia dakika za mwisho. Na mara nyingi, kwa mfano, wale ambao wana X nyekundu watakuja kubomolewa bila fidia, na wale wa kijani kwa vyovyote, kabla barabara haijajengwa au kupanuliwa, tutafidia mara fedha tunapopata. Niombe sana Mheshimiwa Subira Mgalu, na kupitia kwako wewe, na natambua mchango mkubwa uliotolewa na pacha wako Mheshimiwa Selemani Jafo katika swala hili. Niwapongeze sana kwa kazi kubwa mnayofanya kwa pamoja.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa
Kwa ushirikiano huo tutahakikisha barabara hii inajengwa.
Mheshimiwa Naibu Waziri, nadhani haya maswali ya kuwekewa alama na fidia yanajirudia kila wakati. Sasa nadhani ili tupunguze maswali ya namna hiyo, zinapowekwa hizo X, watu wajue ni lini watapata fedha za kutafuta maeneo kama wewe ulivyosema kwamba watafute. Sasa watatafuta vipi wakati walishajenga na wanahitaji sasa fedha ili wakanunue eneo lingine? Kwa hiyo mtusaidie ili kutoa jibu, ni rahisi kumwambia mbunge tulishajibu hili namna hii kuliko yanarudia hayo kila wakati. Mheshimiwa Dr. Raphael Masunga Chegeni, mbunge wa Busega, swali lake litaulizwa kwa niaba na Mheshimiwa William Gamaliel.
Kumekuwa na ahadi ya kujenga upya gati la Nyamikoma Busega ili kuboresha usafirishaji wa mizigo na mazao ya samaki katika ziwa Victoria. Je, ni lini utengenezaji huo utaanza na kukamilika? Swali hilo linajibiwa na naibu waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Mheshimiwa Edwin Ngonyani.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Raphael Masunga Chegeni, mbunge wa Busega kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ujenzi wa gati la Nyamikoma utaanza mara baada ya ramani zitakazotoa taarifa za kijiografia, yaani Geographical Information System GIS, kwa bandari na magati katika mwambao wote wa maziwa makuu kukamilika na kuthibitika kuwa eneo hilo la Nyamikoma linafaa kujengwa gati. Ramani hizo zinatarajiwa kukamilika mwezi Oktoba 2017. Aidha, Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatoa wito kwa halmashauri ya wilaya ya Busega kutoa ushirikiano wa kutosha kwa wataalamu wanaoendelea na ukusanyaji wa taarifa za kijiografia.